Tena. Muungano wa walimu wa shule za upili KUPPET na chama cha kitaifa cha walimu nchini KNUT zimeapa kuendelea na mgomo wa walimu ulioratibiwa kufanyika baada ya mazungumzo yao na tume ya kuwaajiri TSC kufeli. Vyama vya walimu vimesema kwamba TSC ilihiari kutekeleza sehemu moja tu ya makubaliano yao ya pamoja mwaka 2021-2025 na ikashindwa kushughulikia masuala mengine manne, na hivyo mgomo utaanza Jumatatu ya Agosti 26. Ripota wetu wa masuala ya elimu Rukia Bule anaeleza zaidi.
Mgomo sasa ndio inaanza.
Miungano ya walimu nchini KNUT na KUPPET imeapa kuendelea na wito kwa wanachama wao kuendelea na mgomo kutokana na kile wametaja kuwa tume ya TSC imekosa kutekeleza baadhi ya matakwa muhimu kwa walimu.
Solidarity forever.
Vyama hivyo vilikataa ombi la TSC la kutekeleza tu sehemu ya makubaliano ya pamoja ya 2021 hadi 2025 vikisema kwamba TSC imekosa kushughulikia masuala muhimu kama vile bima ya afya ya walimu.
The Teacher Service Commission is silent on the immediate remittance of all third-party deductions.
One other issue that they did not address, very pertinent, is the conversion of the 46,000 intern teachers. Teacher Service Commission refused to line up this engagement according to the Code of Regulations, because no teacher is ever employed as an intern. Teachers are either permanent and pensionable or on contract.
Kwa upande mwingine, tume ya TSC imejitetea kwa kusema kwamba baadhi ya makubaliano ya awamu ya kwanza yamekubaliwa na kutekelezwa, huku wakitaka miungano hiyo ya KNUT na KUPPET kushirikiana na tume hiyo ili kupata suluhu na kuepusha usumbufu wa masomo.
After today's discussions, the Commission is pleased to announce that the government has provided funds for the implementation of the second phase of the CBA with effect from 1st July 2024.
Wakati huo huo, kuna mgawanyiko katika miungano ya walimu huku muungano wa walimu wa elimu ya mahitaji maalum nchini KUSNET ukiagiza wanachama wake kuripoti kazini Jumatatu Agosti 29 shule zitakapofunguliwa.
Sisi hatukuwa na mambo mengi, yetu ni hayo na tumemaliza. Walimu wetu Jumatatu waelekee mashuleni. Mishahara by Friday inaingia kwa benki zao.
Shughuli za masomo zitatatizwa kote nchini iwapo walimu wataamua kutofika shuleni na kugoma. Rukia Bule, NTV.